Ni Fullshangwe TV, habari zaidi.
Ni uzinduzi wa Wazazi Cup katika wilaya ya Ilala, ambapo mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Ilala, Mheshimiwa Mohamed Msofe leo amezindua rasmi mashindano hayo yaliyofanyika katika kata ya Ilala katika viwanja vya Garden jiji la Dar es Salaam, huku akitumia fursa hiyo kuwakumbusha wazazi na walezi kusimamia maadili ya watoto pamoja na vijana katika jamii. Mashindano hayo yana lengo la kuandaa timu kutoka kila kata kwa ajili ya kushiriki mashindano katika ngazi ya mkoa wa Dar es Salaam. Akizungumza leo jijini Dar es Salaam katika hafla ya uzinduzi wa mashindano ya Wazazi Cup katika kata ya Ilala, Mheshimiwa Msofe amesema kuwa lengo ni kupata timu 36 na kuhakikisha ushindi unabaki wilaya ya Ilala katika mashindano ngazi ya mkoa.
Wa kiwilaya. Mashindano haya ambayo yanafanyika hapa yatafanyika kata zote 36 ili tuweze kupata timu moja moja ambazo zitatuwakilisha kwenye mashindano ya mkoa wa Cup. Wazazi mkoa Cup. Tuna mashindano ambayo yanafuata ya mkoa baada ya Ramadhani. Tulipewa maelekezo kutoka mkoa kwamba kila kata iwe na timu moja moja. Tukaona tuje kuzindua hapa, baada ya hapa kila kata ikafanye michezo hii ili kuweza kuhakikisha tunapata timu 36. Lengo letu ni kuhakikisha ushindi unabaki Ilala. Maana yake mshindi wa kwanza, wa pili mpaka wa tatu wabaki Ilala. Na sisi na mimi kama mwenyekiti pamoja na kamati yangu ya utekelezaji tuko tayari kuonyesha ushirikiano kwa kata zote 36 kuhakikisha kwamba tunapata ushindi. Lakini mashindano haya sisi kama Ilala tumeanzisha kama kujenga umoja pia. Kujenga umoja, ushirikiano. Ndio maana utakuta hapa kuna kata mbalimbali zipo. Maana yake wazazi Ilala tunaishi kwa ushirikiano, tunaishi kwa upendo na kwa kushauriana.
Katibu wa Jumuiya ya Wazazi Chama cha CCM wilaya ya Ilala, Mheshimiwa Mtiti Jirabi amesema kuwa wilaya ya Ilala wameamua kuanzisha mashindano ya Wazazi Cup kwa ajili ya kupata timu bora kutoka kila kata ambazo zitakwenda kushindana katika mashindano ya mkoa, huku akieleza kuwa wanaendelea kutoa elimu kuhusu ukatili wa kijinsia.
Waelewe wa Tanzania, wilaya hii ya Ilala watafanya mashindano yao kupitia kata zote 36 na zote kata 36 zitapata timu iliyokamilika. Tu ni kusimamia malezi, elimu, malezi na mazingira, lakini kubwa ukatili wa kijinsia. Watoto wanalawitiwa sana, lakini pia masuala mazima ya ushoga, kutokomeza kabisa hichi kitu kisiwepo ndani ya nchi yetu, hususan kwenye wilaya yetu ya Ilala. Kwa hiyo mashindano haya yanaenda sambamba na kauli mbiu ya namna hiyo aliyoielekeza mwenyekiti wa wazazi wa wilaya ya Ilala.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa Jumuiya ya Wazazi Chama cha CCM kata Ilala amesema kuwa bado wana mipango ya kuanzisha mashindano ya michezo mbalimbali katika kata ya Ilala.
Kwa majina anaitwa Sabri Abdalla Sharifu, mwenyekiti wa wazazi kata Ilala. Leo tumezindua michezo ambayo michezo ya football, lakini tuna plani kubwa zaidi, tuna michezo mingine inakuja ambayo kuna boxing Wazazi Cup, kuna marathon Wazazi Cup, kuna basket Wazazi Cup, na naamini haya mambo yatakuwa chachu katika jamii yetu. Kikubwa zaidi tunawakumbusha wazazi katika masuala malezi. Sasa hivi kuna mmomonyoko mkubwa wa maadili, lakini kupitia michezo tutaamua wazazi kusema jambo na kuwa karibu na wazazi ili kuwakumbusha majukumu yao. Kwanza kabisa napenda kuwapongeza kata Ilala, Chama cha Mapinduzi kwa ukarimu na kujitoa kwetu sisi na wameunga mkono, na vile vile napenda kuwapongeza baraza la wilaya Ilala katika makata zote 36 leo wamekuja kutuunga mkono kata Ilala. Na haya mashindano leo yamefanyika katika kata Ilala, ndo uzinduzi wa wilaya nzima. Tunashukuru sana wilaya Ilala kwa kutushika mkono na kuwa na sisi bega kwa bega. Tunawaahidi mambo mazuri yanakuja, sisi wazazi, wasimamizi wa elimu, malezi na mazingira. Kikubwa zaidi tunaomba Mwenyezi Mungu atupe uhai na afya ili tuweze kufanya kazi, ili tuweze kufanya yale majukumu ambayo tuliyoyalilia katika chaguzi. Sisi tumeamua kuingia kwenye Chama cha Mapinduzi kuja kukifanyia kazi. Sasa napenda kuwaeleza viongozi wenzangu, hizi nafasi ni dhima kwa Mwenyezi Mungu. Hizi ni dhima kubwa, kwa hiyo tunabidi tujitoe katika jamii, tujue jinsi gani jamii tunaenda kuielimisha, hususan kwenye mambo mbalimbali, kwenye michezo, kwenye mikutano na kwenye mambo mengi ambayo yenye mijumuiko.
Hususan leo umeona timu ambazo zilizokuwepo hapa zimeanza leo mechi. Naamini mwenyekiti Msofe katoa zawadi nono kwa timu ambayo itashinda. Hii yote ni chachu ambayo ya kuyafanya mashindano yetu ya Wazazi Super, ya Wazazi Cup kuwa mashindano mazuri na yenye tija katika wilaya yetu ya Ilala.
Nao wadau mbalimbali wa michezo wamesema kuwa wataendelea kutoa ushirikiano ili kukuza vipaji wa vijana katika wilaya ya Ilala.
Mimi kwa majina naitwa Imran Jafar, ni mjumbe wa kamati ya michezo katika wilaya ya Ilala, na nimefurahi kuja hapa. Tumezindua tournament yetu ya Wazazi Cup leo. Jambo nzuri kwa vijana wamekuja kucheza leo. Sisi kama wazazi lazima tuhakikishe kama vijana wetu wawe na furaha, na vijana wengi wana vipaji vyao vya kuchezea mpira, ili sisi tumewapa fursa waje hapa wacheze vizuri, ili na wao pia katika maisha yao wanachopenda wafanye wanachopenda wao.
Kwa majina naitwa Firdausi Sija Jaribu, ni katibu wa elimu malezi na mazingira kata ya Ilala. Leo michezo ni afya. Pili, michezo ina mkeep mwanafunzi au vijana wetu sasa hivi kuwa bize na kuwafanya waweze kufikiria mambo mengine tofauti na mtoto kuwa tu nyumbani akitoka shule shule nyumbani bila kujichanganya, kutokana na kuathirika kwa watoto na makundirika na mmomonyoko wa maadili ambao tuko nao. Sisi jumuiya ya wazazi kipekee tumeona tuandae vitu ambavyo vitatuleta karibu na jamii yetu, hususan kwenye hili swala la michezo, ambapo tutaweza pia kufanya mabonanza hapo baadaye, ambapo tutaweza kutoa elimu ya makundirika, afya, malezi, mazingira pamoja na elimu na umuhimu wa hivyo vitu vyote. Sisi tunafanya hivi kwenye kumpongeza Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan.
Kwa jina naitwa Saidi Rajabu almaarufu Saidi Dogo, ni mjumbe wa kamati ya utekelezaji ya Jumuiya ya Wazazi kata Ilala. Timu zote ambazo zinashiriki katika ligi hii, kwamba sisi kama Jumuiya ya Wazazi kata Ilala tumejipanga katika siku zote hizi tutakayoendesha haya mashindano, basi tunaamini mashindano yatakuwa salama na zawadi zote ambazo tumezitangaza basi zitatolewa bila wasiwasi wowote.
Katika hafla ya uzinduzi wa Wazazi Cup, viongozi mbalimbali wamefanikiwa kushiriki katika tukio hilo muhimu. Noel Lukanuga, Dar es Salaam.
Ni Fullshangwe TV, habari zaidi.